Sasa watu wameiba 11 billion ya SHA. 11 billion. Lakini Wakenya wakipatia HE 2 million, mnaumwa mpaka mnafunga pay bill. Mnaumwa. I must go. I must go. Muliiba 1.3 trillion ya treasury. Tukaamka ati 1.3 trillion withdrawn from treasury. Wakenya wakimpatia 2 million, mukahiga pay bill. Mnafunga pay bill. Ai. We. I blame Ruto. One.
Ile update tunapata sahi kutoka kwa Edwin Sifuna himself ni kwamba ile paybill alikuwa ameweka Wakenya wenye goodwill, Wakenya wenye wanaamini kwa hii safari tunaenda kufika Canaan na yeye akituongoza, hiyo paybill imefungwa. Ati orders from above. Eh? Ah, wacheni wivu bana. Wivu ni ya nini? Yaani imeona Wakenya wanachangisha pesa, wivu. Mmeenda mmeifunga. Ah. Mbona hivyo? Kwani hatuwezi changishiana do? Hatuwezi changishiana do. Ah, hiyo ni wivu bana. Hiyo ni wivu. Hiyo ni wivu.
Experience any technical hitch or difficulties while trying to contribute to Edwin Sifuna's pay bill. Now, this is breaking news because Edwin Sifuna has alleged that Safaricom PLC have closed the pay bill. Like Safaricom PLC wamefunga hiyo pay bill. And now I don't know because I'm still waiting for Safaricom to respond to this because many Kenyans are now saying that they are experiencing too much difficulties while they are trying to actually send their contributions.
Guys, Kasongo amefanya hiyo kitu through Safaricom. And you know we are always saying Safaricom is a corporation that is used by the state, especially for surveillance, illegal data collection of Kenyans. And they have allegedly been tagged very many times on giving out the location of opposing voices in this country, voices of the opposition towards their abduction, unlawful abduction by the government. Because tell me why you would close down the paybill number of Linda Mwananchi. Yaani Kasongo amekaa tu hivi akaona, yani hao watu wanaendanga streets wanasema reject finance bill, wanakataa taxes, alafu saa hii wanachangia Sifuna. Akaona tu ati afunge Safaricom. Tag them in the comment section, lazima hao watu wajue tuna tuchezi na wao hatamna adabu. One time.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Of course, this is Mr. J Update. So just the other day manze, tulikuwa tu hapa tunaongea mambo ya Sifuna aka launch paybill yake kwa sababu alisema anataka kuwa pia president, and of course we have been supporting him for the very long time. Tumekuwa tukiona this is the right person for him, for the right person to take over from Ruto, mwenye atatu deliver manze, atatusaidia as Kenyans. Now of course, presidential campaigns, we know that they are very, very, they're extremely expensive because you have to travel kwenda, hata kama tuseme kama even is not all about giving people money, pia hiyo kutransport kuenda sijui wapi hizo rally, they are very very expensive. And unajua Sifuna ni mtu mwenye like is not that rich, he's just a senator, unaona? So and he's not someone that has been in politics for long, so aka launch paybill yake hapo na manze watu wakaanza kusupport. Unfortunately watu wakasupport vizuri sana mpaka within sijui some hours ilikuwa imefika mita 2 million. Unajua that is a big money, man. Kidogo kidogo hivi paybill zimezimwa. Mimi nakwambia orders from above. Now Kenyans wamejam, Kenyans are ranting bwana, yani they are out, wamekuwa crazy about this thing. They are very mad and angry and disappointed, and they are attacking Safaricom for that reason, kwa sababu this is not the first time Safaricom wamekuwa issues na Wakenya. So I want you to listen to some of the Kenyans reaction concerning that issue, then we'll come back and talk more.
Tuko hii Kenya na orders from above. Paybill ya Edwin Sifuna wamefunga na Safaricom. Na hata Safaricom tunaweza amua tuende kwa Airtel kama wakati wa Raila Amolo Odinga. Kwa sababu si lazima hata tutumie Safaricom, tuko na Airtel Money. Kwa nini Safaricom wafungie paybill ya mwananchi? Tunataka kusupport Sifuna. We want to change this nation through Sifuna. Alafu nyinyi orders from above mnasema mnafunga. Hata sisi tunaweza amua tusitumie hiyo paybill yenu ya Safaricom. Safaricom mkiendelea kuwa na ujinga, sisi hata tutaamua wa Kenya because we believe in Sifuna and millions of us, millions of us tuko nyuma ya Sifuna. Na ukishika
Safaricom, Safaricom, hiyo paybill ya Linda Mwananchi irudishwe tafadhali. It was from someone's heart kutoa 50 bob yake, 100 yake to support team Linda Mwananchi. Hawakuforce Mkenya yeyote atoe pesa. Ni ile wewe kujitolea, let's support Sifuna on this. Alafu yani munafunga paybill.
What a shame! Ati orders from above. We sasa tumeamini that Sifuna anapea wengi wenu.
Guys, mi sijui kama mmeona by the way. Sijui kama mmeona wametufungia paybill. Hebu enda hapo kwa Safaricom SIM toolkit ujaribu uone 333049. Account number uweke namba yako ya simu. Ujaribu kutuma 100 uone kama itaenda. Wametufungia Safaricom. Peter Ndegwa, Ndegwa the bull. Peter Ndegwa. But then unajua wenye hamjui Ndegwa na Kikuyu inamaanisha bull. Sasa yake ni bully. Kwa sababu I don't understand why are you being used by the state unconstitutionally? Why? Mnatufungia paybill because of because yes. Hebu tufungulieni hiyo paybill wa Kenya waendelee kuchanga. Mimi sijui kwa nini 2 million imewauma hivyo. Sinyi mliiba za SHA na za Treasury na za NYS na za fertilizer. We can go on and on and on and on.
Education.
Na education. Mnapatia watoto capitation ya 100 bob. Anyway, one time drain the swamp. Kindly purpose to register as a voter if you haven't. Tuko kadi. Je, wewe na mimi ndio si.
Jeshi ya Sifuna. Mumepasha watu paybill imerudi. Asanteni Safaricom. Hey, sijui kama ni bangi mlikuwa mnatupima. Mlikuwa mnatupima, si ndio? Si ni wale wabaya tuchezangi na heti. Heti wetu, the people's president, the people's project. Not that one. Mtafute mwingine. Orders from above. Sisi ndio above. Sisi ndio above. Tukiwaambia mnarudisha paybill, mnarudisha.
Sifuna Kamirenga kinatembea mwalo nasibuya. Sisi ni Sifuna, Sifuna Kamirenga kinatembea.
Sisi ni Sifuna. Mwalo na.
Kuna venye sahii tuna sacrifice 10 bob, 20 bob tuko nazo to fund Sifuna's rally, alafu aende akuwe deputy wa mtu. Hiyo nayo haiwezi.
Paybill imefungwa, okay, haina shida, tafungua ingine na pesa ni yetu, tutachanga tena. Lakini kuna mtu anatoa ahadi za uongo na namba 2 apendi. Hebu sikiza hapa.
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi. So hiyo mambo ya hiyo deni mimi nalipa leo.
Okay, umesikiza. This time amekutoa kwa ngori. Amekutoa kwa ngori, atalipa. Lakini next time he might not be that generous. Kwa hivyo ukitoa ahadi, lipa ahadi yako, ahadi ni deni.
Siku za kampeni zinakaribia, mtukutu anaanza. Ati wewe bora tu ball usikie imeingia chwa, tuachie hiyo kazi for 3 months. Haya, tuende nalo basi. Msiingize hiyo we, ukijaribu wewe. Haya, wewe enda ujaribu hiyo ujinga. Si tulikuwa na nyinyi free wifi.
What I can say is that people right now, people need to be very very careful, unaona, na who to trust and what to trust mazee. Sasa unajua ni time ya campaign, tutapatiwa so many promises with people. Promises zitakuja and more zinakuja bana. No, tumeanza kupatiwa ma promises. Unashangaa mtu si amekuwa hapo, mbona hizo time yote amekuwa hapo hajaifanya kitu. Unajua kitu issue inakuwaga hivi. 5 years they are very little, by the way. Yeah? 5 years zinakuanga kidogo. So kama huja deliver, people will judge you according to your performance. Kwanza this time round ni mbaya. So what I can say, Safaricom unajua mmerudisha paybill, but again it's not worth it. Kuna vitu ingine manze, don't try this war with Kenyans. Remember, Kenyans are the ones that are giving you money. Eh? Not that government. Government itakulipa tu ufanye kitu kama hiyo, but for sometimes kwa sababu Kenya ndio wanakufanya mnakuwa relevant. You need to know that. Without Kenyans you're not relevant. Say Kenyans wakiamua kufanya Airtel ikuwe relevant, they will do it. So stop that what you're doing manze, it doesn't make sense. Na mimi hata naambiaga, nasemaga Airtel bana, you bana, try bana, mkuje juu mfikie hiyo level bana. Kenyans will support you kwa sababu Safaricom have been too much. Na Sifuna kama ni mbaya, tafuta paybill hata Airtel bana, watu wataweka kitu hapo kama wanataka kuweka. Otherwise tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget support the channel. See you in the next video.